Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine ambapo mapema leo Bunge la Kitaifa limeweza kuidhinisha agizo la Waziri wa Usalama Aden Duale la kutaka wanajeshi kulinda usalama nchini baada ya Duale kutoa agizo hilo. Hatua hiyo imepingwa vikali na baadhi ya Wakenya na mashirika mengine. Dorothy Mombe na taarifa hiyo kwa kina.
Bunge la Kenya limeidhinisha kutumwa kwa wanajeshi wa KDF kusaidia polisi kudhibiti maandamano yanayohusishwa na mswada wa fedha wa mwaka 2024. Uamuzi huu unafuatia maandamano yaliyosheheni vurugu hapo jana. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa na Muungano wa Umoja wa Afrika wameshutumu vikali ghasia zilizotokea wakati wa maandamano hayo. Mashirika haya ya kimataifa yameeleza wasiwasi wao juu ya matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kutaka utulivu urejee haraka iwezekanavyo.
We're obviously looking at what is going on in Nairobi and in Kenya, where Secretary General is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen connected with these protests and these street demonstrations. It is very important that the rights of people to demonstrate peacefully be upheld.
Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli amemwomba Rais William Ruto kuahirisha mswada wa fedha wa mwaka 2024, akisema kuwa mswada huo unaongeza mzigo kwa wananchi ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi. Atwoli amesisitiza kuwa ni muhimu kuzingatia maslahi ya wananchi na kutafutia njia mbadala za kuongeza mapato ya serikali. Muungano wa Azimio ukiongozwa na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua wametaja uamuzi wa kutuma KDF kuwa ni kinyume cha katiba. Karua amesema kuwa katiba ya Kenya hairuhusu wanajeshi kutumika katika masuala ya ndani ya nchi bila kufuata utaratibu maalum na kupata idhini ya bunge.
It forces brothers to turn against each other through the unconstitutional deployment of the Kenya Defence Forces. They are meant to defend us against external threats.
Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo pia ameongea bungeni akipinga vikali uamuzi wa kutuma KDF. Akizungumza kwa hisia kali, Amollo amesema bila kufuata taratibu za kimantiki, bunge la kitaifa limeifanya Kenya kuwa taifa la kijeshi ndani ya dakika 30. Wameidhinisha kutumwa kwa KDF bila kuonyesha ni wapi, kwa nini au kwa muda gani, na kufanya hivyo ni kinyume na kifungu cha 241 kifungu cha 3 cha katiba. Aidha, waandamanaji mbalimbali wamezungumzia jinsi walivyotendewa kwa ukatili na polisi wakati wa maandamano. Waandamanaji wamesema kuwa polisi walitumia nguvu kupita kiasi na kuwakamata kiholela, wakiongeza kuwa walihitaji haki na kutendewa kwa heshima. Haya yanajiri baada ya familia za wanakisiwa kuuawa kwenye maandamano hapo jana, wakitembelea hifadhi za maiti kutafuta miili ya wapendwa wao. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo hali ya utulivu itarejea baada ya matukio ya hapo jana, huku wale wanaopinga mswada wa fedha wakiapa kuendelea na maandamano kote nchini. Nikiripotia Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Dorothy Mumbe.